Nitaomba kwa ndugu zetu wazalendo, tukuwe waerevu na wajanja sana, tuwe tunachunguza, tunafanya utafiti mbele ya kutangaza mambo, kwa sababu adui ni mwerevu, anaona kusila hivi anashindwa ya kufanya juu mzalendo anabakia na msimamo, anashindwa kumcorrompre mzalendo, mzalendo anampiga kila siku, anashindwa ni wapi atacontourner, anaingia kisiasa na kisiasa anakuwa anatumikisha paka bakubwa wa bazalendo kuingiza division mu bazalendo. Mkubwa wa bazalendo analeta commandement kwa huyu, wewe uende usogee pale mkombanishe ule, sasa utapigana na ule. Alors sasa tutatafuta namna njia gani gouvernement itatafuta kuleta usalama pa ile fasi, itapermettre tunakuwa faible juu adui apate kufanya nini, kutuingililia. Il faut vraiment bazalendo ba vrai compatriote balamuke na kuangalia macho sana. Tuko naona comment est-ce bandugu yetu biko nakombana kule dijuro bushiku na muyua, chaque jour ils sont au front. Huyu Brown alitoka safari kutoka Manyema anapitia Kiafizi kwenda kukombana kufika pale Lweba, banamfungia barrière, banamtilia embargo, banampiga pale, bakaua biana yake na ule alikuwa chargé kama ya commandement yake kama ni OPS renseignement yake, bakamuua pa ile fasi, na njo palikufa nani, General Kibukila. Ile yote ni nini? Ni mbinu ya adui. Anatoka kumanyema, anaacha makazi yake, anaacha familia yake, na anabeba babiana batoto, banaacha masomo, banaingia kwenda kushambulia adui kule angali mbali. Kufika mbele munjia banamtilia embargo, banampiga. Hakuwa découragé, akaenda anafika paka na kule. Alitoka na akili ya kusema hivi, mimi naenda ni kufika mara moja, naenda ku front, tunaanza vita na adui, tunasaidiana na bandugu yetu huko kule. Lakini kufika kule wanaenda kumweka tu mu centre ville, banamuikalisha pale kwenda ku front, habaende oh, hapa ifo kuchunga commandement, ifo kutunga autorisation. Nusu ya chakula alikuwa nayo ikamuishia, chakula inakuwa nakuya misaada, banakuwa nakula bo benye, batoto wanaanza kuhangaika njala, akakunja safari akarudia. Njo leo ule mtu bamgeuzia sehemu eko mumbinu na adui azibilie msaada, si ni bongo tu ile banatafuta danganya na banadanganya. Tukiangalia ku carte fasi yenyewe alitokea, nafasi alipaswa kwenda kupeleka renfort, nafasi yenyewe alikuwa kujikuta kwenye alifungula, alikuwa kwanza kufungula safe, ni iko ni ku carte iko tofauti. Donc ile ni uongo mtupu. Mayaya hakuziwiliwa na mtu na hakuwa anaenda ku renfort, kwa sababu alitoka kwenye kwa kupeleka renfort anarudia nyuma, na alikuwa anaenda ni kumiliki ile mikini yengine kulikuwa na ikala basoda ya General Brown amiliki ile fasi, sababu alipata habari bale bashina wanaanza kuexploiter oro kule yulu, banataka kufunga, banataka kushuka huku chini, njo aliwahi amiliki ile fasi pourvu que sa kazi ya oro ikianza aanze kutoza tena. Donc ni maguerre ya intérêt, na ile guerre iko pale. Ukifata ule Mumbote yeye zaidi eko na chochelewa na bandugu yetu benye kuwa kule yulu kubilima juu ya kudéstabiliser hapa, kwa sababu anajua msimamo ule bwana hawezi kukubali adui kufika koma kule beko adui kuna mnapomona mabarrière kuna pita facilement. Antuka ni siasa tu ya adui. Viongozi wa wazalendo wa washauri rade angalie shida ibashaurie biana yetu zaidi. Viongozi viana hawana kosa juu bote batu ya CNPSC. Tunasikika huko Manyema kuhusu ugomvi wa ule generali wa Bambote Mayaya na kikosi kia wazalendo kia General Brown Mumanyema. Hakukuwa kwamba aliziwiliwa na mtu, hakuziwiliwa na mtu. Kihistoria kwanza, Mayaya alitoka na kikosi kyake Mtanganyika. Ile saa kulikuwa kwa Buzalendo kama Mai Mai, akafukuziwa mule, akakimbilia kwa Yakotumba kubilima. Sana kimbilia kwa Yakotumba, Yakotumba akaenda kumuinstaller Mumanyema sektera ya Babuyu. Sasa alifika mule akamuinstaller, bakakimbia bakawekewa sasa ba réfugiés baki Mai Mai. Sa gouvernement inakuwa nalomba renfort ba compatriote, ndio bakatoka muporo wakakala mukini, bakajiinstaller mukini, bakaweka mabarrière, bakaanza kutracasser Babuyu. Brown akatafuta kubapiga, lakini gouvernement ikawaambia sasa nono, mubaache vile baisha kulima mashamba yabo, bakiishi batarudia Kutanganyika.
Kale kadogo kako wapi?
Bakabaacha,
Kale ka telefone kadogo uende kaona nje kukitu kale.
muda unapita, habakurudia Kutanganyika, bakaungana, banakuwa bote bana memba ya CNPSC.
Uliza dada akupatie kale.
Mundusu alishuka pale, alikuwa sous commandement ya CNPSC ya Yakutumba. Na sasa baligombanaka ya kwanza, bakashusha kikosi kingine kikaikala kati ya bazalendo ya Mayaya na bazalendo ya nani ya Brown. Alipoka alikuwa ni Munduse, bakaikala pale katikati, ndio bakacréer ile wanaita MONUSCO Noir. Baada ya vile masiku ikapita, Akaanza kufanya kidogo, banaikala muhimu kini, kesho wanasogea kumukini nyingine, kesho yake anasogea kumukini nyingine. Na kutafuta salama, Brown akaanza kurudia nyuma, kuanza kubachia. Hapa balikuwa na programme tena ya kutambuka mtoni bende baikale tena mukini nyingine. Alors njo pale bakakutana na kikosi kya Brown, wakabambia hapana, tulisha katiana mipaka na kizalendo hapa, kila Mfizi muko bazalendo bafizi, Mumanyema muko bazalendo ba Manyema, Mutanganyika muko bazalendo ba Tanganyika. Lakini juu ya hospitalité ya Brown akaacha pale biko namsogelea kumsogelea, souci yabo ni kumtosha Brown pale juu baene ba miliki ile fasi yenye bashine biko exploiter oro, bo baanze kutoza biko na bitu biko na lipishaka kule de temps en temps. Alors basoda ya Brown bakasema non non, trop c'est trop, on vous a tellement toléré, mais cette fois-ci moi niveau tuko hatuta miacha mtambuki. Weye uko mtu anasema unajua habari, ufanye utafiti mle ndani, nani alikuwa wa kwanza kufungua sefa na alitoka wapi kwenda wapi? Nilikupatia mfano pale juu ya kusema weye uko mzalendo, uko Kinshasa, unatafuta kwenda kupeleka msaada wako Goma, nani Uvira, usaidie ba Kongomani wenye kwa Uvira kwenda kupigana na adui kule ule nani mwenye Rwanda wa M23. Unaenda kujikuta mu Pointe Noire ku Congo Brazza, kisha kule Congo Brazza wakuzibilie mkapitali sio kuna hapa hautatambuka tena uingie Mosea, ugeuka sema no, nitaenda kusaidia bandugu yangu ku West, me bana nisibilia ku West. Abina na maana fasi yenye peko état-major ya Mayaya ni kutoka pale mara moja na manjia dairiko mingi ya kuingia mara moja Mufizi, me anatoka mule anarudia tena nyuma ku ngambo ya Brown. Ile bana natangaza pale ni bongo ndugu yangu, tunaleta hiyo ya kudémentir. Ukitafuta ma image ma video vyote viko vile. Kikosi kya Mayaya walikuwa wa kwanza kufungulia bazalendo ba Brown sefa. Brown Mayaya bote beko sous ordre ya Kotumba na mwenye kuintoxiquer ile mambo de temps en temps ni chef yake ya Mayaya, parce que banasemaka y a pas de mauvais troupe, y a que de mauvais chefs, parce que hii haina mara ya kwanza Mayaya kutoka plus ya 30 km kufata benzake kwenda kubashambulia kule. Njia anaiacha ya kwenda côté nord njo naingia Mufizi, lakini yeye anaenda côté sud kumanyema ndani juu ya kwenda kumbanisha benzake. Alikuwa ni kubatafutia provocation kuko siasa kunatumika pale, mpaka vile nikwambia beko natafuta fasi yote bashino wanataka kujiinstaller kuanza kuexploiter, bata créer fuyo, kisha banatuma SNPCC natuma délégation yake, se tunakia kukataza fuyo ile. Ile délégation ikikuya haitarudia, exploitation ikianza banaanza lipisha tozo pale. Njoo habari iko pale kwa wazi ndugu yangu.
Napenda tuulize kwanza, banani benye bako chargés na connexion ya axe ya Fizi na kando kando? Pourquoi batu batezi kuwa bako mu opération bana bakatia connexion kweni population kweni kila chochote? Bien sûr kukata connexion ni ya lazima, lakini si wengine conseil yenye tungelipana ku batu be banahusika, ku viongozi be banahusika, kama ni kukata connexion haiko bien. Heri kungelikuwa système ya kukuwa na kamata téléphone za basoldat bachini na ba officier bengine bacommandant bashefu bako mu opération banabakia na matéléphone na bako na connexion pia, kwa juu mouvement yenye ko suspect, population rahia atezi informer batu, lakini wakati yenye munafanya kino mukate connexion, hakuna communication, hakuna chochote. Et pourtant adui kila siku wako na alerte kila mouvement ya baadui jinsi wako natoka Rwanda bana traverse banapita mu haut plateau, bako na ile ma chaîne de montagne kutoka ngambo ya kutoka Rwanda Nyangezi, ile ma chaîne de montagne jinsi madrone ziko mouvement zote ya madrone jinsi kuna kwenda inaenda attaquer Mufizi, population wako na annoncer na wako na dénoncer kila kitu chote. Alors wakati yenye munafanya munakata connexion haiko mzuri kwa juu rahia atakuwa iko mumushamba ama atakuwa iko mupori quelque part, aone adui iko na infiltré, atainformer namna gani, ataongea namna gani, batu batapata habari namna gani? Ile ni kitu cha kinaonekana pia sawasawa na moya ya trahison. Antuka bashefu na baautorité bako compétents, mupime angalia kile kitu. Kama unaona kino soit kutezi kwa kuko trahison yenye kuna kwa mu ba éléments ya bazalendo ama kuko trahison kuna fanyika mu ba éléments ba chini ba soldat d'Iran, juu ya kufilmer, kukamata maimage, vitu vya sana vile. Ingelikuwa heri kubanyang'anya matelefoni, kila mwenye anaenda kuanja mapambano bana banyang'anya matelefoni, zinabakia mu mikono ya viongozi wao. Lakini connexion, kukata connexion na réseau iko complice yengine ingine pamoja na adui, kwa juu raia wote wa Fizi tunajua kama kila raia ni mzalendo, haizi ona mouvement ya Munyarwanda atashindwa informer. Alors ile kukata réseau ni kuacha batu mugiza, na ginsi adui iko na advance, ginsi iko naendelea sogea sogea, iko natumikisha nani vifaa vyenye viko saa yulu ya vifaa yetu, haiko bien tukani ni signe yenye inaonekana mubaya. Tatusamee si wengine mwenye atezi tuelewa mubaya, mtapima kutusamee kwanza. Merci beaucoup, tunashukuru na tunasema tuzidi ombeana, tuzidi ombea wazalendo wetu, tuzidi ombeana, kuombea FARDC yetu, na kila mumoya akuwe chini ya maombi tu. Ukiona mouvement yenye ko suspect ku batu bako réseau iko na connexion iko, mwanapima dénoncer. Tunapata habari kuwa hii magharibi kuko bateau mbili zinatoka ngambo ya Goma zinaela basoda ya M23 RDF bako na shuka mungambo ya Bukavu. Alors population ya Bukavu mukwe très vigilant, mutuinforme, mutuambie kama wale wanyanguzi wanakamata direction gani kwenye kila mouvement kwe wataelekea, mutuinforme parce que tunajua kino mu haut plateau habana tena baelema, c'est pourquoi wanautiliser drone sana sana par rapport na force terrestre, c'est que force aérienne njo iko ya mingi sana par rapport na force terrestre, parce que habana tena baelema bakupikana chini, njo maana seke drone banautiliser sana zaidi kushinda baelema kwa juu habana baelema baku advance bakusonga mbele. Alors ile bateau mbili inatoka inakuya iko Bukavu mwi busiku mwi magharibi inatoka Goma, seke ni batu banakuya juu ya kurenforcer mu haut plateau peut-être na maaxe zengine. Mais kila mtu mukwe vigilant na kutuinformer kila mouvement ya zile nguruwe kwenye zinaelekea. Merci beaucoup. Tunajua kama kila mkongomani mwenye ni mkongomani halisi, roho na akili iko tu juu ya kuombea inchi na kuombea ba VDP bote kwenye bako.
Ni wasalimu wazalendo popote mlipo, nisalimu vile vile raia wote wa Patriot. Nisalimu ambao wanapatikana kwenye diaspora, ambao wako ndani ya nchi yetu ya Kongo. Tuko tunaona message zinazunguka ziko nyingi, maadui wako wanaandika andika message bule bwa kutaka kutia watu pressure, lakini ngoja tuwaambie ya kwamba tuko imara, tuko ngangari, wala hatutishi wala kutishika, hapana. Na niwahakikishie ya kwamba hii vita tutaishinda tu, vipande bishuke, hii vita tutaishinda tu sisi Wakongomani. Na wale ambao walienda kujiunga na maadui watalia na kusaga meno. Niwaambie ya kwamba leo adui alijaribu kupiga drone zake kwa mlima kwa mlima ni musektere ya Mtambala, territoire ya Fizi. Alipiga drone asubuhi, akapiga drone masaa 4, drone za adui, lakini haikutubabaisha bo, hatukuyumbayumba, hapana. Sisi kama vile wazalendo na jeshi letu la FARDC, kama vile wa vijana wa Ibu na vijana wa Serpent Noir ambao wako imara ngangari, na waliendelea kuchapa kazi kama ilivyo. Adui alijaribu kuja kutuatake Kakenge, tulimchapa vizuri sana. Adui tena akajaribu kuja kutuatake sehemu za Kalingi, alienda napata cha mtema kuni. Adui vile vile mnajua Mikenge ya kwamba adui ali ikamata, lakini akataka kuavanse sehemu za Tuwetue, tukamchapa vizuri sana na pale pale adui. Basi adui alikuwa na nia ya kusema Labda afikie Point Zero, ndio ilikuwa nia yake na mawazo, lakini vijana machachari wazalendo pamoja na Waibu walimchangamkia sana sehemu za Vilalo Mbili, na tukamtosha pale tukamungoa, na ilifika jioni tunamwelekeza sehemu za Mikenge, na ni kweli Point Zero iko huru kabisa. Hakuna shida yoyote na tuko imara. Watu wengi wako nasema drone, drone za adui, drone za adui. Tuko kwenye vita, tuko kwenye vita. Adui akibadilisha system na sisi tutabadilisha, na sisi tutabadilisha. Tuna pesa, tuna kile kitu. Tatizo yetu tu sisi huku tuko na wakolabo wengi ndani ya arme yetu, tuko na wakolabo wengi ndani ya serikali yetu, tuko na wakolabo wengi ndani ya service ambayo labda inafanya maoperasio. Ndio shida hiyo ambayo tuko nayo, lakini bila hivyo tu tuko imara, tuko ngangari. Lakini kusema kwamba tubabaike, hapana, mtulie, mtulie. Nilisikia kaaudio kanasema sijui kuna wanajeshi walikimbia. Ni wale wagepare tu, wanasikiaka tu kidogo na kuanza kukimbia. Ni wale wale mnawajua, ni wale wale mnawajua, haiko ya mara kwanza, haiko ya mara pili, tumeshawazoea. Lakini jeshi kamilifu kama vile Waibu, jeshi kamilifu kama wa Serpent Noir, pamoja na sisi wazalendo tupo imara, tupo ngangari. Drone ni nini? Drone itapiga, haitamaliza watu wote. Drone, na sisi tuna drone na tutapambana na adui tu mpaka kieleweke. Tutapambana na adui mpaka kieleweke, mpaka wa mwisho. Lakini vya kubabaika hapana, vya kubabaika hapana. Tuna jeshi ambao walijitolea, vijana machachari ambao hawababaiki hata iwe risasi iwe nini. Maana adui kwa kupambana kwa chini, adui hana tena nguvu. Haiko anasimama mbele ya Waibu, mbele ya wazalendo, mbele ya Serpent Noir 30 minutes, hapana, hawezi, hawezi. Na ikikuwa mchana tunabadilisha system, tuna vijana waibua usiku wanafanya kazi usiku kama ilivyo. Tena ni vijana ambao wana ujuzi mkubwa sana, na adui akisikia tu wamefika usiku, adui huwa anajenguka yeye mwenyewe na kukimbia na kuacha kila kitu ambacho anacho. Kwa hiyo tuwaambie ya kwamba msilalamike, tuna baba Gara de la Nation Felix Tshilombo, na waza kila kitu iko anafuatilia kwa makini sana na anajua nini atafanya. Kama ni drone zenye zina uzi, tutaleta drone ambazo zitakuwa na dimension kuzidi hizi za wao. Msiwe na wasiwasi. Niwakumbushe wakati Gehazi aliona maadui wanawazunguka, Gehazi alikuwa na moyo mdogo sana, akakimbia akaenda aita mtumishi wa Mungu ya kwamba sasa tunaisha, tumezungukwa. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, Mungu angekufunua kidogo uone maaskari ambao wanatuzunguka sisi, uone mashari de combat zenyewe zinatuzunguka ili kutulinda, haungeogopa. Mtu wa imani haba. Na tunawaambia wale watu wa imani haba, sisi tuko ngangari. Na wale wengine wa kolabo wa M23 wa Rwanda wenyewe wako wanaandika andika ma message. Sisi hatubabaiki na ma message, hapana. Sisi tuko ngangari, mtere tere iko bien maîtrisé. Adui mwenyewe ko naacha askari wako Kakenge, wako Irundu, wako sijui Kalingi kule kote, Bidegu kule kote, anakuja kupiga drone sijui wapi. Ile yote ni alama ya kushinda na mwandiki, lakini kazi ipo na tutaifanya kwa bidii.